Tumefika hapa kata ya Pasua, mtaa wa Matindigani, mtaa wa H10 hapa, baada ya kupata taarifa tukio la kutupwa kwa mtoto mchanga, na wako watu ambao wako hapa wametuzunguka, na hichi ndio ambacho kinaendelea hapa katika kata ya Pasua, mtaa wa Matindigani. Mimi naitwa Kijumbe Brand. Endelea kubaki na sisi katika matukio yote ambayo tunakuripotia. Hii ni Kili FM 87.5. Naam, naitwa nani?
Majina yangu naitwa Hassani Yusufu Mzava, ni polisi jamii wa kata ya Pasua, mtaa Matindigani.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa kwenye shughuli zangu, mwenyekiti wa mtaa akanipigia simu akaniambia nisogee eneo la mtaa kanisani, kuna mtoto ameonekana ametupwa kwenye mfuko, mtoto mchanga. Nikachukua pikipiki moja kwa moja nikafika eneo la tukio. Na nilipofika hapa nikakuta mtoto kweli yuko kwenye mfuko, mimi ndo nimemfunika kama anavyoonekana. Kwa hiyo nikatimiza wajibu wangu wa kipolisi.
Pengine kwa kumuona mtoto ambaye ukamfunika, mtoto anakadiriwa kuwa ni wa muda gani? Yaani wa siku gani, wa siku ngapi, au ni mtoto mchanga ambaye pengine labda kazaliwa leo leo katupwa, na kwa kumtizama katika mazingira gani umemuona vipi mtoto?
Yes, ni mtoto ambaye kazaliwa leo leo mchanga akatupwa, kwa sababu hata kitovu bado hakijakatika. Ni mtoto mchanga kabisa na ametimia kabisa, kwa sababu kila kitu kiko active, masikio yanaonekana, kichwa na nywele zinaonekana. Kwa hiyo ni mtoto mchanga ambaye inaonekana kazaliwa leo leo na ni mida hii tu ya mchana huu, alafu akaja akatupwa hapa.
Mimi kama kwenye saa 6 hivi nilikuwa nyumbani, nikaja kuitwa na jirani yangu kwamba kuna mtoto ametupwa hapa njiani karibu na nyumba yako, ndo nikaja.
Kwa kutazama pengine ni mtoto anakadiriwa kuwa siku gani? Huyu mtoto ni pengine kazaliwa leo ama ni mtoto wa namna gani?
Yaani huyu mtoto kwa kuangalia, kwa sababu mimi nimeshuhudia, huyu mtoto atakuwa ametimia kwa sababu ana nywele na kila kitu. Na huyu mtoto naona kama kutupwa, katupwa kwenye saa 6 au saa 7 hivi.
Nini unakizungumza sasa kwa watu ambao wanakutazama sasa hivi, pengine wanakusikiliza, kwa vitendo hivi vya kutupa watoto vimekuwa vikishamiri sana na vinaleta uchungu kwa watu wengi sana, lipi unalizungumza?
Yaani mimi kama mimi wa mama, jamani, tuelimike. Hata kama mwanaume amekukataa, mama pambana, pambana na mtoto wako, atakuwa tu, utapata shida, ni muda mfupi tu, lakini sio kwa vitendo kama hivi vinavyofanyika. Hivi ni vitendo vya kinyama. Wamama wote uliona hapa tumesimama wote tunasikitika kwa kitendo alichokifanya mwenzetu. Kwa kweli mimi kama mimi nasema Mwenyezi Mungu amlani kuanzia leo mpaka kesho amrikiama.
Mwenyekiti wa mtaa wa Matindigani tuko naye hapa na anathibitisha tukio hilo ambalo limetokea hapa la kutupa kwa mtoto kichanga, na anazungumzia tukio hilo. Naam, karibu mwenyekiti, ujitambulishe kwa jina.
Asante. Mimi naitwa Amos Pima Chibago, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Matindigani, kata ya Pasua, katika manispaa ya Moshi.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwenye mida ya saa 6 na dakika chache amekuja mwananchi mmoja mwanamke, kaja kwangu, amenikuta niko pale nyumbani, ndio akanipa taarifa kwamba bana, hapo jirani na kwetu tunapokaa pembeni mwa ukuta wa kanisa la Eastern kuna kitoto kichanga kiko kwenye mfuko.
Ndio.
Sasa nikamuuliza, nyinyi mmekiona muda gani? Akasema ni mida hii tumekiona, tukaona tukimbilie kwanza kwa kiongozi. Basi na mimi muda huo huo nikapiga simu polisi, nikapigia na viongozi wenzangu wengine, askari jamii. Bahati nzuri nimefika hapa nikamkuta askari jamii kashafika. Kwa hiyo polisi ndio wako njiani wanakuja.
Okay.
Naam.
Na katika mtaa wako pengine ni matukio kama yametokea mangapi? Ni tukio la ngapi linatokea?
Hapana, tukio kama hili tokea nimekuwa mwenyekiti la kwanza. Ila kabla sijawa mwenyekiti nikiwa mjumbe, liliwahi kutokea kama hili. Liliwahi kutokea kama hili mtaani kwetu. Lakini niseme kwa ujumla matukio kama haya sio sahihi. Sio sawa. Kama tunahitaji jamii zetu, tunasema Watanzania maisha, tuboreshe maisha ya wananchi. Lakini kwenye masuala kama haya, mimi sioni kama ni sawa. Sio sawa kabisa, kwa sababu kulingana na nilivyoona kile kiumbe, yawezekana ni mwanamke kajifungua kabla ya muda wake, labda akaamua akaona hichi akijafikia muda, akaona akitupe, akakosa pa kutupa, ndo akaja akaweka huku njiani. Au yawezekana ni mimba tu imetoka bahati mbaya.
Anyway, wataalamu labda ndio wataenda kudhibitisha kwamba huyu alikuwa ameshafikisha umri gani.
Umri gani?
Ya, alikuwa amefika labda kuzaliwa au ilikuwa bado, wataalamu watathibitisha hilo. Lakini kama ni mtu ametoa kwa maksudi na kuja kutupa huku njiani, kiukweli matukio haya sio sawa.
Wito wako ni upi sasa kwa wakazi wa eneo lako, lakini pia kwa faida ya watazamaji na wasikilizaji wa Kili FM Radio? Matukio yamekuwa mengi sana yanatokea ya kutupa mtoto, na wewe mwenyekiti wa mtaa wa Matindigani, na lipi la kuzungumza kwa wananchi?
Mimi kwanza kwa ujumla nizungumzie kwenye upande wa serikali na upande wa wananchi sasa, mmoja mmoja au kwa wingi wetu. Kwanza tumezoea kuangalia mtoto wa kike. Tunapoangalia mtoto wa kike alafu tukamwacha wa kiume, ndio maana unaona sasa dunia imebadilika. Tumejali sana watoto wa kike alafu wa kiume wamekuwa mashoga. Hilo nazungumzia kwenye upande wa serikali, wanatakiwa waangalie. Yaani tunapomjali mtoto wa kike, tutengeneze mazingira kumjali na mtoto wa kiume.